Bana, hawa mama zetu kazi tunayo, kazi ni ngumu sana. Huyu ni Zari the Boss Lady na hii ni skendo ambayo itaendelea kumtafuna milele na milele na milele. Amina, ile daima kabisa. I say da, noma sana, noma sana. Kuna hii kitu nimeiona inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, hasa hawa watoto wa kike. Ukiachana na hiki ambacho Zari amekifanya na kina Mekiedra kwenye mitandao ya kijamii, ila na kujuza tu pia kwamba hii tabia imekuwepo sana kwa watoto wa kike, ile romantic, sijui niseme romantic fulani uliopitiliza, kuitana baby kulikopitiliza, hagi zilizopitiliza, kufikia sehemu hata ya kufanya romance wao kwa wao. Sijui kama unanielewa mtazamaji, yani kwa maana ya zile kisi ambazo ni ziko very sensitive. Sijui kama unanielewa au sieleweki bado, kwa sababu kuna hii video ya Zari the Boss Lady ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. By the way, utaniambia kama ni sawa au ni ushamba tu wa bongo unawasumbua kwenye vichwa, utaniweka sawa pia. Lakini pia kwa kweli ambao unaona ni fresh, watu kuona ni vibaya, yani kwa maana ya kukosoa, niandikie tu ujumbe, niambie binamu, kweli hii haikai sawa Kiafrika, haivutii zaidi. Hebu niambie wewe mtoto wa kike huwa unajisikiaje, upendo upi ambao huwa unauona pale ambapo unakutana na mtoto wa kike mwenzako then mkawa mna kiss? Kuna kiss fulani tu za shavuni huwa tunaziona, ni vitu vya kawaida, sisi tunaaminia, lakini pia kuna kiss za kwenye paji la uso, hizi ni fresh tu tumekuwa tunaziona, ila kuna hii sio kiss, imekuwa ni romance kabisa hii. Yaani sijui hata niiweke vipi, mimi nanichanganya bwana. Kwenye hii video of course inakuwa ngumu kidogo kuonyesha sana reality ya hii kitu, kwa sababu ni kama tutakuwa tunaipromote hii kitu kwa maana ya baadhi ya rules na regulations zitatusumbua, lakini I wish kama ungefuatilia kiundani zaidi hiki kitu ambacho kimefanywa kati ya Zari pamoja na huyu best friend wake, na ndio maana utaona kwa nini watu wanaongea sana kwenye hizi mitandao za kijamii, kwa maana ya kwamba kuna kuwa na tabia fulani hivi za kama usagaji, sijui niite hivyo. Ni maneno ambayo sipendi sana kuyatumia, lakini no doubt hakuna namna kwenye kuwekana sawa, let her do this. Nitatamani pia kupita na jumbe baadhi kwa kile ambacho watu wanakizungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini wewe pia kwa upande wako wish kama utaendelea kuniandikia wakati nakujuza kilichoendelea kwa Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi. And nimekujuza baadhi ya comments, maybe utazisikia hapa hapa. Nimefanya correction ya comment nyingi, then nimesummarize na hiki ndicho ninachokiwasilisha kwako sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea. And I wish pia kufahamu kama kuna ubaya gani na uzuri upi kwenye hili, kwa kuwa sisemi ni Zari peke yake anafanya, ila kwa sababu yeye ni famous ndio maana amekuwa trend na anazungumziwa, kwa sababu hawa watu wakubwa na watu maarufu tumeambiwa ni vioo vya jamii. So what we learn from them ni haya matatizo ambayo wanatuletea sisi, sijui ni kitu gani ambacho tutaendelea kujifunza, lakini ngoja ni kujuze tu kilichoendelea mpaka sasa hivi. Kwenye hii video clip ya Zari the Boss Lady ni pale alipokutana na best friend wake mmoja hivi wa kike ambaye jina Mr. Litaja. Baada ya hapo walihagi, lakini kukawa kuna kiss nzito. Kiss hizi ukizifuatilia zina feeling nzito ndani yake, kwa sababu wamekiss kwa maana ya kwamba ni inaonekana kutokuwa sawa, sijui unanielewa. Hizi mambo zimewahi kutokea pia hapa Bongo, watu wakazikemea sana. Mara nyingi tu nimeona celebrity wengi wana kiss kwa midomo, but mara nyingi huwa naona inakuwa ni chap kwa, yani ile ni kiss ambayo haichukui hata sekunde, lakini hii ya Zari na best friend wake ili take time kidogo, kama ni kiss fulani iliyokuwa inawapa feeling, sijui unanielewa eh? Ndio maana watu wengi wamezungumza kwamba Zari umekuwa kuna vitu inabidi stop, na kwa nini mnafanya vitu kama hivi? By the way, kuna wengine wanaulizana kulikuwa na ulazima gani basi wa kuposti kitu kama hiki kwenye mitandao ya kijamii, ukiwa kama mama ambaye kesho na kesho kutwa hivi vitu vinabaki kwenye mitandao, zinatumika kama fimbo pia kutesea watoto zenu. Na hii ni time ambayo duniani kuna baadhi ya nchi nyingi ambazo zipo kwenye hii kampeni ya kuavoid hizi mambo za mapenzi ya jinsia moko, yani moja au vipi bwana? Huyu ni Zari the Boss Lady akiwa na best friend wake wakikiss, na wakifanya vitu vya hagi bana. Kitaalamu watu wa saikolojia wanasema hili ni tendo kama la kubadilishana mate, au unanielewa sijui. So hiki ndio kitu ambacho kimetokea. Sitaki kujudge sana cause mimi si mtoto wa kike, ila watoto wa kike kwa mfano kuna vitu vingi wao kufanyiana kwao ni kawaida. It's just like mtoto wa kike kumuita mtoto wa kike mwenzake baby, mpenzi, ni kitu cha kawaida, but ni hard sana kwa mtoto wa kiume kumuita mwanaume mwenzake eti baby, vipi, nimekumisi, mpenzi upo kwa mwanaume mwenzako. Otherwise kuwe kuna kitu ambacho si cha kawaida hapa katikati ambacho kinakuwa kinaendelea, but kwa watoto wa kike I think imekuwa ni normal thing.
Mimi nataka nifahamu kuna ubaya gani kwenye hiki ambacho Zari the Boss Lady amekifanya na huyu best friend wake. Niandikie tu kwa maadili yako na kile ambacho unakiona ni sahihi. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber, ni wakati sahihi pia. See you next time until we meet again.
Touch of Star.